Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona yale ambayo yanaendelea mitandaoni, jana kuna ndoa ya mrembo wangu ambaye amekaa muda mrefu sana, ametukanwa sana, amezungumziwa mengi mabaya na baadhi ya maadui zake, lakini pia amezungumziwa mengi mabaya na baadhi ya watu ambao uvumilivu kwao uliweza kuwashinda. Finally, jana ndoa yake, ndoto zake zikawa zimekamilika. Sio mwingine, namzungumzia mrembo ambaye anaenda kwa jina la Elizabeth Michael, almaarufu kwa jina la Lulu. Miss Billion kwa upande wake pia kuna kitu ambacho nilihitaji kumuuliza hapa tufahamu.
Mhm.
Vipi ndoa ya Majizo pamoja na Lulu kwako umeipokeaje?
Amani sana. Unajua ni ile furaha ambayo ukiulizwa huwezi kuielezea. Sana tu unaweza ukatoa machozi au ukawa sijui vipi.
Kama umefunga wewe.
Kwani mi sina ndoa wewe vipi?
Kama umefunga wewe.
Kwani mi sina ndoa?
Nimesema kama umefunga jana. Manazbilo ni hivyo bwana. Jana ikawa ni moja kati ya good ambayo tumeweza kuipokea. Sasa unaambiwa kuna wadau wamejitokeza wengi sana kuweza kuzungumza mengi sana. Na wote wamejitokeza mara baada tu ya kile ambacho Steve Nyerere alikuwa amekiandika.
Mhm.
Jana bwana, tunatambua kwamba Steve Nyerere ni msemaji sana wa wasanii.
La,
Sijajua kama ni kiongozi, lakini huwa ni kama msemaji, ni kiongozi eh?
ni kiongozi. Yes. Ni kiongozi wa wasanii.
Okay, sawa. Lakini huwa anajitahidi sana kuwa mstari wa mbele. Unajua kuna baadhi ya viongozi ambao
Na lazima kama kiongozi lazima uwe mstari wa mbele kwa wafuasi wako.
watu wako amini Steve Nyerere kama ni viongozi ama ni kiongozi, basi
Yes. Ni kiongozi, ndio maana nakwambia kama kiongozi anatakiwa awe mstari wa mbele kwa wafuasi wake. Yaani yeye Steve Nyerere ni kiongozi wa wasanii Bongo Movie, na ndio maana yuko mstari wa mbele katika kila jambo la mtu yeyote yule.
yes. Yeah. Very nice. Nitaka niseme kitu kimoja kwenye viongozi ambao mimi nawafahamu.
Mhm.
Steve Nyerere kama kiongozi wa wasanii wa Bongo Movie ama akiwa kama kiongozi wa wasanii wa Bongo Movie, basi anaweza kawa ni kiongozi wa tofauti sana na wasanii wengine.
Mm. Kwa sababu gani?
Yaani huyu baba, sijui nimwite baba, sijui nimwite kaka, sijui nimwite mzee,
Ni baba, ni baba.
anajitoa kuliko vile ambavyo nimekuwa nikiona baadhi ya viongozi wanajitoa.
Hata pale anapokataliwa yeye huwa yuko.
Mpaka aliwahi kususa, kama aliwahi kususa. Aliwahi kususa.
Let's go to the point.
Na my point ni kwamba Steve Nyerere ameweza kuandika ujumbe ambao nimeusoma nikagundua kwamba ana mapenzi ya dhati kwa wana Bongo Movie wenzake ambao hawajafanikiwa.
Kwanza umeona picha aloiposti?
Yes, nadhani wana HAS-BILLION wanaiona pia hiyo picha. Ni picha ambayo inaonyesha mwanaume ambaye ni kiongozi wa taifa moja kubwa sana Afrika, na ameweza kuweka picha ambayo inaonyesha alama ya ushindi ya kwamba yeah, you made it, na akaandika pia na kakizungu like freedom is coming tomorrow, lakini the freedom has come.
Yes. Mm. Is coming tomorrow.
Tayari freedom imepatikana kwa mrembo wetu Lulu pamoja pia na Majay. Nadhani wale ambao walikuwa wanamsumbua sana Majizo watapunguza kasi ya kuendelea kumsumbua.
Wewe nani alikwambia wanamsumbua?
Mwanaume mwenye pesa, mwanaume mwenye akili, mwanaume ambaye pia yuko vizuri kwenye hizo sekta, basi kuna watu wengi sana kwa wanatamani kuwa ile nafasi kuwa nayo.
Na naamini pia mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye malengo, mwanamke mwenye future yake hawezi kumfuata mwanaume na kumsumbua. Kwa hiyo wanawake wanajitambua, hakuna aliyemfuata.
Kwa hiyo wewe wewe Mwanazibina anasikiliza kwamba uhakika ni asilimia kubwa kabisa.
Ndio, nimesema.
Kwanza tuseme tu, niseme tu kwanza hongereni kwa wale wanawake ambao mmejaliwa pia kustirika kama ambavyo amestirika, lakini pia hongereni nyie ambaye hamjafanikiwa kuweza kustirika, kwa sababu kustirika kwenu Steve Nyerere ameshatuambia the freedom is coming. Kwa hiyo wakati wenu utakuja ulio sahihi kabisa, mtawapata wenza wenu wote, tuseme amen.
Amen.
Okay, twende kwenye kile ambacho ameweza kuandika pia Steve.
Steve ameandika ujumbe najua mkubwa sana. Hebu wasomee kwanza wana HAS_BILLION.
Steve Nyerere 2, Steve Nyerere 2 ameandika yes.
Account yake ya Instagram.
Freedom is coming tomorrow. Haya, Elizabeth Michael Official kamaliza kila kitu, kaleta heshima kwenye industry ya sinema. Hongera sana.
Yeah.
Uvumilivu ni mtaji mkubwa sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Haya, sijajua anaifuata. Mwenzenu ndio huyo, kuanzia leo ni Mrs. Majizo.
Kabisa kabisa.
Wenzangu na mie kuna anayefuata ati Wema Sepetu, Johari Chagula TZ, Maya Mrisho na kadhalika. Wengine mnaonaje?
Bwana.
WOLPER Stylish, Lini Irene Uwoya 8 at Lulu Diva at utamalizia wewe.
So mwana HAS_BILLION bwana Steve Nyerere ameandika mambo mengi sana kuhusiana na mastaa mbalimbali ambao wameweza kujitokeza pale na kuachia pia jumbe zao. Of course mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ninakuweka na kile ambacho WOLPER ameweza kukizungumza ili nawe pia uweze kusikia kile ambacho ameweza kukizungumza. Sasa WOLPER ameungana na wasanii wengine wengi ambao ameweza pia kuachia komenti zao pale, na mimi nikasema sina budi kuweza kusogezea kwanza comment ya WOLPER tuone WOLPER amezungumza nini. Miss Billion, nadhani umeshika hapo kile ambacho WOLPER ameweza kukizungumza. Ameandikaje, amereact vipi kwenye ujumbe wa Steve Nyerere? Nadhani ujumbe wa Steve Nyerere tayari umeshausikia wana HAS_BILLION.
Yes, WOLPER Stylish yeye alikuja kujibu, alijibu kama sisi.
Ndio.
Sasa sijajua aliwajibia na wenzie au alisema sisi kwa maana ya yeye na mpenzi wake Richi Mitindo.
Okay.
Akasema ya kwamba yes, wako pamoja, na hata juzi Valentine ameandika bonge moja la ujumbe na kwamba amejitahidi kidogo, anavaa gari mkononi.
Hivi bado wako pamoja? Bwana. Bwana. Ndio. Anavaa?
Gari mkononi.
Maana yake nini?
Yaani amenunua pete, thamani yake ni gari.
Yeah, ambaye amevishwa ama amemvisha.
Amevaa, amejinunulia yeye, sijui amenunuliwa. Hapana, sio pete, sio pete ile alovishwa ya uchumba.
Hayo ndo matatizo.
Hii ni pete zile za nanili, za urembo tu zile, yani za kuvaa.
Za vitu vya thamani.
Ehe, zile tu za kuvaa kawaida.
Okay, sawa. So mwana HAS_BILLION bwana, hebu tupate ujumbe nao.
Yes, WOLPER akawa amesema ya kwamba sisi tayari bado nguo nyeupe tu, tuliogopa vipingamizi vya maex kaka maex.
Yeah.
Akacheka sana.
Aliogopa vipingamizi vya maex.
Yeah.
By the way, nimefurahi sana hapo. Nikaa najaribu kujiuliza hivi kuna watu ambao wanaweza wakahitaji kufunga ndoa afu ndoa zikashindikana kutokana na watu ambao walishawahi kutoka nao kimapenzi.
Kabisa.
Inawezekana?
Yeah.
Bwana. Sasa kama ni hivyo basi do itakuwa ni mbaya sana. Mbaya mno.
Unahofia mzee mwenzangu ushapita pita kiasi kwamba unaweza ukashtukia simamisha.
Naitwaga pastor. Dalili ya umbea hiyo. Naitwaga pastor bwana. Kuna baadhi ya watu wananiambiaga, bwana, wewe ni shehe kabisa. Yeah, kwa sababu hawaoni. Mimi niko na wana HAS_BILLION, I love them. Niko nao masaa yote 24. Lakini pia of course WOLPER bwana ameweza kutoa huo ujumbe.
Lakini pia katika huo ujumbe wa nanili Bele wa nani wa WOLPER Stylish, kuna mtu anaitwa Musa Yosia 72, yeye alikuja akasema ati WOLPER Stylish na kuelewaga mno we dada, ila sijapataga fursa, yani hajapata fursa tu.
Ndio. Ndio. Yeah, okay, sawa. So mwana HAS_BILLION, ni kazi yetu sisi itakuwa ni kuendelea kusogeza karibia na update. Kwa sasa tunamaliziana hiyo. Endelea kwa karibu na sisi ili uendelee kuzipokea pia update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Bwana ye, hongera zake kwa Lulu ambaye amefanikiwa kuweza kufunga.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,